Ambacho kilikusudiwa kufanyika kwa siku mbili kati ya tarehe 3 na tarehe 4 Aprili, lakini kutokana na wingi na uzito wa ajenda za kikao hicho cha kawaida, kikao kikaongezewa tena siku nyingine na kikamalizika tarehe 5. Sasa kwa sababu ya wingi wa mambo yaliyojadiliwa kwa siku tatu mfululizo, chama kimeona kitoe taarifa kwa umma hatua kwa hatua kuhusu maamuzi ya kamati kuu. Kwa siku ya leo, wanahabari, ningeomba kuwapa taarifa ya maamuzi ambayo yalifanywa na kamati kuu ya chama baada ya kupokea ajenda moja ya taarifa ya hali ya siasa. Na kwa maneno mengine, katika hatua ya baadaye tutawaita vile vile kwa ajili ya taarifa za maamuzi kuhusu ajenda zingine ambazo zilijadiliwa na kamati kuu ya chama, ikiwemo maamuzi mazito sana ambayo chama kimeyachukua kuhusiana na mchakato wa katiba mpya ambayo tutawaeleza katika hatua ya baadaye. Lakini siku ya leo tumekuja kuwaeleza juu ya maamuzi yanayohusu taarifa ya hali ya siasa. Na maamuzi haya pamoja na maeneo mengine yapo kwenye maeneo 8 au masuala 8 ndani ya swala ajenda moja ya taarifa ya hali ya siasa. Mosi, kuhusu matukio yaliyotokea bungeni mwezi Februari mwaka 2013 na yatokanayo na matukio hayo. Pili, masuala yanayohusu madiwani wa chama na halmashauri mbalimbali ambazo Chadema zina madiwani. Tatu, masuala yanayohusu kutekwa na kuteswa kwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Bwana Kibanda na mambo yanayohusiana na hayo. Nne, masuala yanayohusu vurugu za kidini na kujeruhiwa kwa viongozi wa dini na kuuawa kwa viongozi wengine wa dini. Tano, masuala yanayohusu kupigwa kwa wanachama wa Chadema kulikofanyika wakati wa mkutano wa bunge wa mwezi Februari Dodoma na yatokanayo na swala hilo. Sita, hali tete katika kijiji cha Ruaha huko Kilosa pamoja na wilaya ya Masasi Mtwara baada ya migogoro mbalimbali kwenye maeneo hayo. Na saba ni kuhusiana na ziara ya rais wa China. Na nane, juu ya maafa ambayo yamekumba nchi yetu hivi karibuni, matukio ya wananchi waliofukiwa machimboni na wananchi walioangukiwa na ghorofa. Sasa haya masuala 8 yote yako ndani ya jambo moja la taarifa ya hali ya kisiasa. Na ndugu wanahabari, kwa kuwa hatutakuwa na taarifa kwa vyombo vya habari, nitaomba tusikilizane kwa uzito unaostahili kuhusiana na maamuzi ambayo chama kimeyafanya kuhusiana na masuala haya 8 chini ya ajenda moja ya taarifa ya hali ya siasa, na kama kutakungeni mwezi Februari. Kamati kuu imeelezwa yaliyotokea kuhusiana na hoja binafsi za wabunge, yaliyojiri kuhusu spika kuvunja kamati za bunge na kubadili muundo wa kamati za bunge na kadhalika. Mambo ambayo yametokea mnayafahamu, lakini waeleze tu jambo ambalo kamati kuu imeamua. Kamati kuu baada ya kutafakari kwa kina yaliyojiri bungeni mwezi Februari, baada ya kuwa taarifa ya kina ya hali ya kisiasa, imeona kwamba yote yaliyotokea yametokana na kiti kukiuka kanuni za bunge, kiti cha spika kukiuka kanuni za bunge. Na tafsiri ya kiti cha spika ni spika, naibu spika na wenye viti ambao wamekalia kiti cha spika katika kipindi husika. Na chama kimeelezwa kuhusu kauli ambayo chama ilitoa ya kutangaza kwamba wabunge wa Chadema hawatakwenda kuhojiwa na kamati ya kinga, haki na baraka ya bunge, kwa maana kamati ya Ngwilizi. Na kamati kuu baada ya kutafakari yote hayo kimebariki hatua ambazo zimechukuliwa katika hatua ya awali toka mwezi Februari, na kimeazimia kwamba kambi rasmi ya upinzani kutokana na huu ukiukwaji wa kanuni sasa katika mkutano wa bunge unaoanza Aprili mwaka huu tarehe 9 ichukue hatua za kibunge juu ya spika na naibu spika na ukiukwaji wa hizo kanuni za bunge. Kwa hiyo kambi rasmi ya upinzani iendelee na hatua za kibunge dhidi ya kiti cha spika kutokana na ukiukwaji wa kanuni. Na pale ambapo kambi rasmi ya upinzani itakwama bungeni, chama kitachukua hatua itakazoona kinafaa katika hatua ya baadaye. Kuhusu swala la madiwani wetu kwenye maeneo mbalimbali na halmashauri, chama kimepokea taarifa kuhusu swala la madiwani wale watano wa Arusha waliofukuzwa na walioshindwa mahakamani baada ya kufukuzwa na wakatakiwa kulipwa fidia. Na chama kimejulishwa kwamba madiwani watatu kati ya wale watano wamelipa zile gharama walizotakiwa kulipa, na madiwani wawili bado hawajakamilisha kulipa gharama walizotakiwa kulipa. Bwana anaitwa Bwana Bayo na Bwana Mpanda.
Na chama kimepokea taarifa ya arrest warrant, hati ya kukamatwa kwao ambayo imekwisha tolewa na mahakama. Na kimsingi kamati kuu imeazimia wanasheria wa chama waendelee kufuatilia ili wale madiwani ama warejeshe zile fedha au wakamatwe kama ambavyo tayari mahakama imetoa arrest warrant. Lakini chama pia kimepokea taarifa juu ya yaliyojiri kwenye halmashauri ya Ilemela kufuatia madiwani wawili wa Chadema waliofukuzwa kwa maana ya Adam Chagulani pamoja na Henry Matata, na yaliyojiri yanayohusu Henry Matata kujipachika umea kinyume na kanuni za halmashauri. Na chama kimeelezwa kwamba tayari kwenye swala la Ilemela na kesi ambazo alifungua Bwana Matata, tayari kesi moja chama kimekwisha shinda kwenye kesi ya mahakama ya hakimu mkazi kwa mhusika kuifuta kesi yenyewe baada ya kuona jopo la mawakili liliongezewa nguvu kwenye kazi ile ya kesi. Na tayari chama kimejulishwa, kamati kuu ya chama imejulishwa kwamba wakili wetu Bwana Kimongoro amefaili gharama za kesi hiyo ya awali ambayo tumeshinda kwenye hakimu mkazi, bill of cost ya kiwango cha shilingi milioni 29 akidaiwa Bwana Matata kutokana na kesi ile ya awali. Na chama kitaendelea kusimamia kesi zilizobaki mpaka pale haki itakapopatikana kama ilivyokuwa kwa upande wa madiwani wa Arusha. Kuhusu swala la umea ambao alijipachika na alipewa na CCM kinyume na kanuni za halmashauri, chama kimepokea taarifa kuhusu barua ambayo madiwani wa halmashauri ya Ilemela wameandika kwa waziri mkuu ambayo haijajibiwa mpaka sasa. Sasa kwa kuwa Chadema inaongoza kambi rasmi ya upinzani, chama sasa kimeelekeza kwamba kambi rasmi ya upinzani itumie hatua za kibunge kumbana waziri mkuu ambaye kimsingi ndio msimamizi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Waziri mkuu ambaye amenyamazia ukiukwaji na uchakachuaji wa kanuni kwenye chaguzi za umea Ilemela, kuweza kubanwa bungeni, kuweza kutoa majibu na kuweza hatua zinazostahili kuweza kuchukuliwa. Chama kimepokea vivyo taarifa kuhusiana na halmashauri ya wilaya ya Tarime kugawanywa na kuanzishwa kwa mji mpya wa Tarime ambao Chadema ina madiwani wengi. Sasa kama ilivyotokea kwa Nyamagana na ilivyotokea kwa Ilemela, CCM inataka kutumia mbinu chafu halmashauri ya mji mpya wa Tarime ambao Chadema ina madiwani wengi kuweza kutaka kuichukua hiyo halmashauri ya mji mpya wakati ambapo ina madiwani wachache. Kwenye hati ya kugawanywa kwa halmashauri, mgawanyo wao wa madiwani ulikuwa wazi. Sasa baada ya kuona wana madiwani wachache, wameanza kuhamisha madiwani kutoka sehemu upande wa pili uliobaki wa halmashauri kuwaelekeza kama walivyofanya kwa Ilemela na Nyamagana. Sasa chama kimeshapanga safu ya wanasheria wa chama kwa ajili ya kufuatilia jambo hili kwa karibu. Uamuzi wa kamati kuu ndio huo kwa ajili ya hatua za ziada kuchukuliwa. Kuna taarifa pia ya diwani wetu kufungwa huko Geita kutokana na kesi aliyotuhumiwa ya kushiriki kwenye kinachoitwa uchomaji wa nyumba ya mtu aliyetuhumiwa kwa masuala ya uganga wa kienyeji na mambo kama hayo. Kwa diwani amefungwa miaka 3 katika kesi ambayo ina utata mkubwa. Katika mazingira kama hayo, chama kimechukua uamuzi wa kuendelea na taratibu za rufaa na tayari mawakili wetu wamekwisha wasilisha mahakamani kusudio la kukata rufaa kuhusu hukumu hii ili haki iweze kutendeka. Chama kimejulishwa vile vile juu ya mgogoro ulioko kwenye halmashauri ya Bukoba mjini baada ya Chadema kuibua ufisadi ndani ya halmashauri ya Bukoba mjini na baadaye mbunge wa CCM kuidandia hiyo hoja na kuamsha mgogoro kati yao, kati ya meya na mbunge kule halmashauri ya Bukoba mjini. Chama kimeshatoa maelekezo kwa madiwani wa chama kutokana na maamuzi hayo ya kamati kuu na hatua za ziada tutaendelea kuwajulisha. Kwa haya yanahusu swala la madiwani na halmashauri mbalimbali. Kwenye swala la kutekwa na kuteswa kwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri na mhariri mtendaji wa magazeti ya New Habari Corporation ndugu Absalom Kibanda, chama kimesikitishwa na tukio hilo, kwa maana ya kamati kuu ya chama kimelaani tukio hilo na kimeliona tukio hilo linashabihiana na tukio lililomkuta mwenyekiti wa jumuiya ya madaktari Bwana Ulimboka Steven. Matukio haya yanashabihiana kwa kiwango kikubwa sana, na namna ambavyo polisi inashughulikia mambo haya kama usiri ambayo ilionyesha kwenye swala la Ulimboka kwa Kova kuunda kamati iliyoongozwa na Msangi ambayo taarifa mpaka sasa haijatolewa, pamoja na hatua kutochukuliwa hata baada ya Bwana Ulimboka kupitia hati yake ya kiapo kumtaja aliyemuita mtumishi wa Ikulu Ramadhani Gondu. Danadana zilizoko kwenye swala la Ulimboka ndio danadana hizo hizo zinaletwa kwenye swala la Kibanda. Na katika mazingira hayo, Kamati Kuu ya chama ikavuta kumbukumbu ya hali ya nyuma ya kisiasa ya matukio ya mauaji yaliyofanywa mengine na jeshi la polisi ama askari wa jeshi la polisi yenye sura ya kisiasa kwenye matukio ya Chadema ama na viongozi wa CCM wakiwa watuhumiwa, matukio kama ya kuuawa kwa Mbwambo Arumeru, kuuawa kwa Mbwana Masudi Igunga, kuuawa kwa Ali Singano Zona Morogoro, kuuawa kwa Daudi Mwangosi Iringa. Na chama kimeona kwamba hali hizi za watu kuteswa, hali hizi za watu kuuawa, huku serikali ikiendeleza propaganda, wakati ambapo serikali imetakiwa na Chadema wakati wote kuunda tume huru ya kimahakama kuchunguza, na Chadema imemwandikia rais aunde tume huru ya kimahakama kuchunguza matukio yote haya, lakini serikali imekuwa ikikwepa kufanya hivi. Rais amekwepa kufanya hili katika wakati wote, Mheshimiwa Rais. Katika mazingira ya namna hiyo, Chadema kupitia kamati kuu imeazimia sasa kwamba twende hatua moja mbele zaidi. Jopo la wanasheria wa chama lipitie ripoti zote, ripoti iliyotolewa na MCT kuhusu swala la Mwangosi, ripoti iliyotolewa na kituo cha na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kuhusu swala la Mwangosi, ripoti iliyotolewa na kamati aliyounda Waziri Nchimbi kuhusu jambo hili, na ripoti taarifa nyingine nyingine, na kukishauri chama juu ya hatua za kisheria za kuchukua juu ya masuala haya ambayo yanalikumba nchi yetu. Na serikali, rais hataki kutumia madaraka yake ya kikatiba kuweza kuchukua hatua zinazostahili. Baada ya tukio la Mwangosi, rais aliwahi kunukuliwa au Ikulu iliwahi kunukuliwa ikizungumza kwa niaba ya rais ikisema kwamba rais anasubiri ripoti ya Nchimbi ndio achukue hatua. Ripoti ya Nchimbi ilitoka, ikatoka na ripoti ya MCT, ikatoka na ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu ambayo ndio chombo cha kikatiba cha kulinda haki za raia, haki ya kuishi, haki ya usalama. Na ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu ilisema wazi kwamba jeshi la polisi likiuka sheria ya jeshi la polisi. Ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu iliwataja kwa majina makamanda wa polisi kama Kamhanda na ikataka wachukuliwe hatua. Ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu ilisema msajili wa vyama vya siasa alikiuka sheria ya sensa. Hawa wote ni wateule wanaotakiwa kuwajibika kwa rais. Rais hajawahi kutoa tena kauli baada ya hapo juu ya hatima ya kauli iliyotolewa awali kwamba atachukua hatua na kutoa kueleza hatua baada ya ripoti ya Nchimbi. Kumekuwa na ukimya. Sasa ukimya huu, Chadema imeamua sasa jopo la wanasheria wa chama iweze kuzipitia hizi ripoti zote na kuchukua hatua zinazostahili. Chama kimepokea vile vile kwa masikitiko wimbi la vurugu zenye mwelekeo wa kidini na matukio ya kujeruhiwa kwa viongozi wa kidini, shehe kule Zanzibar, kuuawa kwa padri Zanzibar, kuuawa kwa mchungaji kule Buseresere, na chama kinalaani hali hii na chama kinaona kwamba kwa muda mrefu kumekuwa na propaganda za upandikizaji wa mbegu ya udini katika taifa letu, nyingine zikifanywa na viongozi wa chama tawala, nyingine zikifanywa na viongozi wa serikali. Sasa nchi imeanza kuingia kwenye matatizo kwa makosa yaliyofanywa na watawala na viongozi wa chama tawala huko nyuma. Kuna haja ya hatua za ziada kuchukuliwa. Kwa kuna maamuzi ambayo chama kimeafikia kuweza kutoa mchango wake kwenye kuwezesha ufumbuzi wa jambo hili. Kwenye swala la kupigwa kwa viongozi wetu kule Dodoma, nakumbuka kwamba wakati CCM ikiazimisha maadhimisho yake mwezi Februari, viongozi wa Chadema walipigwa wazi wazi katika eneo la tawi lao ambalo CCM ilivamia na kushusha bendera ya Chadema, na walipigwa mbele ya kamera, lakini vile vile wabunge wa CCM wakishiriki hilo zoezi. Kwa tukio la wazi kabisa kwa chama hiki cha CCM kufanya vurugu kikihusisha hata wabunge wake. Lakini toka wakati huo DPP amekalia faili linalohusu watuhumiwa wale Bwana Rage na wenzake. DPP amekalia hili faili, halijaenda mbele kwa maana ya hatua kuchukuliwa, kwa sababu haya ni masuala ya kijinai yanayohitaji hatua za kijinai kuchukuliwa. Kwa sababu hiyo basi, na kwa kuwa Chadema inaongoza kambi rasmi ya upinzani, na kwa kuwa DPP kupitia Wizara ya Katiba na Sheria anawajibika bungeni vile vile kupitia waziri wa Katiba na Sheria, hili jambo Watanzania waelewe tu, kamati kuu imelijadili hili jambo, halijaisha bado. Chadema itatumia njia za kibunge kuhakikisha kwamba watuhumiwa wale wanachukuliwa hatua zinazostahili Kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini tukio lile ni kielelezo. Leo CCM inasema kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba Chadema ni chama cha vurugu. Lakini kitukio lile ni kielelezo cha wazi cha namna ambavyo CCM wanachama wake na viongozi wake ikiwemo wabunge wake wanafanya vitendo vya kiuhalifu, vitendo vinavyosababisha umwagaji damu. Kwenye swala la hali tete ya kijiji cha Ruaha huko Kilosa na Masasi Mtwara. Kilosa kulitokea wananchi waliamua kutumia mamlaka yao kwa mujibu wa sheria za nchi. Wananchi wana haki ya kupiga kura kutokuwa na imani na mwenyekiti wa kijiji. Wakamuondoa mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kumuondoa mwenyekiti wa kijiji, kukawa na sintofahamu, mzozo mkubwa uliohusisha viongozi wa serikali, viongozi wa CCM, na wakalitumia jeshi la polisi wakapiga sana raia. Kukawa na vurugu sana kule Kilosa, na vurugu hizo zimeendelea kwa kipindi kirefu na kuna ukiukwaji wa haki za binadamu. Masasi, baada ya tukio la mgogoro wa gesi na mgogoro kati ya waendesha bodaboda na polisi, Masasi ikageuzwa kuwa ni kitovu cha ukiukwaji wa haki za binadamu. Watoto kukamatwa, kubambikiziwa kesi, watu wasio na hatia kubambikiziwa kesi, watu kusekwa rumande bila taratibu na vitendo vingine vya ukiukwaji wa haki za msingi za binadamu ambavyo vinaendelea mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kamati Kuu ya chama imetafakari matukio yote haya ya Ruaha na matukio ya Mtwara, Masasi, na Kamati Kuu imetuma jopo la wanasheria wa chama, na wanasheria wa chama wamekwenda kujionea hali halisi, wamethibitisha haya. Kwa hiyo chama kitaendelea kupitia wanasheria wake kutetea wananchi ambao haki zao zinakiukwa, lakini tunachukua fursa hii kupitia vyombo vya habari kutoa mwito vile vile kwa wadau mbalimbali wa haki za binadamu nchini. Matukio mengine yakitokea huko mbali, nje ya kamera za vyombo vya habari, nje ya macho ya waandishi wa habari, yanakuwa hayafahamiki. Ni vizuri taasisi mbalimbali za haki za binadamu zikaenda kwenye maeneo haya ambayo hali ni tete na zikaongeza nguvu katika kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyoendelea. Kuhusiana na ziara ya rais wa China imeendelea na kimejadili mambo mbalimbali kuhusiana na ziara hii. Lakini jambo kubwa ambalo tungependa katika hatua sasa kuwaeleza Watanzania, chama kimeshangazwa na hatua ya mikataba iliyosainiwa 17 kufanywa kuwa siri mpaka katika hatua ya sasa. Katika mazingira kama hayo, Kamati Kuu imetoa mwito kwa serikali, inatoa mwito, inaitaka serikali kuweza kuiweka wazi mikataba iliyosainiwa, lakini wakati huo huo, wakati ikitaka serikali kuweka wazi, iwapo serikali haitaweka wazi, Kamati Kuu imeazimia kwamba kambi rasmi ya upinzani bungeni inayoongozwa na Chadema itumie kila njia zinazowezekana za kibunge kuhakikisha kwamba undani wa hii mikataba unafunuliwa ili Watanzania waweze kuelewa ukweli wa hali halisi, kwa sababu nchi hii imekuwa na ziara za viongozi wa nchi nyingi sana, imekuwa ikiingia mikataba na viongozi wa nchi nyingi sana kwa miaka mingi sana, lakini kwa sababu ya kuingia mikataba mibovu, Watanzania wamekuwa hawanufaiki ipasavyo na mikataba hiyo na rasilimali za nchi yao. Sasa ili tusipite kwenye njia hiyo sasa, Chadema itawaongoza Watanzania kwa njia zote zinazowezekana kuhakikisha mambo haya yanawekwa wazi. Jambo la mwisho ni swala la maafa yaliyotokea kwenye machimbo na maafa yaliyotokea kwenye magorofa, gorofa ambayo limeanguka. Chama kinatoa pole sana kwa wote waliokumbwa na maafa haya, waliokumbwa na vifo, waliojeruhiwa na walioharibiwa mali. Lakini chama kinasikitika tu kwamba Tanzania imekuwa na maafa ambayo tunayaita majanga, lakini kimsingi ni matukio ya uzembe ambayo yanatokana na mianya ya ufisadi na ukiukwaji wa utawala wa sheria katika taifa letu. Sasa matukio yote haya mawili, tukio la kuanguka kwa gorofa Dar es Salaam sio geni, kwa sababu magorofa yameanguka Dar es Salaam kwa nyakati mbalimbali, yameanguka 2006, yameanguka 2008 bila hatua zinazostahili kuchukuliwa. Tukio la machimbo ya Arusha sio mara ya kwanza kwa machimbo ya Moram kufukia watu au machimbo mengine ya Arusha kufukia watu bila hatua zinazostahili kuchukuliwa. Na chama kimesikitishwa vile vile na namna ambavyo pamoja na majanga na matukio yaliyotokea siku za nyuma, taifa bado halijajiandaa kukabiliana na majanga ipasavyo. Kukabiliana kwa maana ya kuyadhibiti, lakini pale yanapojitokeza kuweza kuchukua hatua za haraka kunusuru maisha ya watu na mali zao. Na hali hii imeifanya chama kivute kumbukumbu ya matukio mengine mengi ya maafa yaliyotokea katika nchi yetu: kuzama kwa meli ya MV Bukoba, kuzama kwa meli ya Skagit, kuzama kwa meli ya Spice Island, mlipuko ya mabomu ya Gongo la Mboto, mlipuko ya mabomu ya Mbagala, ambayo matukio yote haya na mengine hayakuambatana mpaka sasa na hatua kamili zinazostahili kuweza kuchukuliwa. Kwa sababu hiyo basi, Chadema kamati kuu imeazimia kwamba hili jambo la maafa yanayotokana na uzembe, ufisadi na ukiukwaji wa utawala wa sheria, chama kupitia kambi rasmi ya upinzani, chama kinatoa mwito kwa kinahusiana kama kambi rasmi ya upinzani iweze kutumia njia za kibunge. Kwanza kutaka taarifa za maafa yaliyopita ambazo hazijawekwa hadharani kuwezwa kuwekwa hadharani na serikali kujieleza ni hatua zipi ambazo ilichukua toka taarifa hizo ziundwe, tume hizo ziundwe, zitumie pesa za walipa kodi, lakini hatua hazijachukuliwa zinazostahili, hatimaye nchi inaingia kwenye vilio kwa mara nyingine tena. Lakini pili, kutaka uwajibikaji kamili wa wahusika. Pamoja na kuwa baadhi ya majanga haya kuna watu wako mahakamani, lakini kuna watu wengi wako nyuma ya pazia hawakuwajibika kutokana na matendo yao bado. Kwa hiyo chama kitafunua ya ziada na kuchukua hatua zinazostahili. Na kama mnavyojua, kitengo cha maafa hapa nchini kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo maana yake wa kwanza kabisa kubanwa kujieleza bungeni kuhusu mambo haya ni waziri mkuu. Kitengo cha maafa kiko chini yake. Lakini vile vile waziri mkuu ndio kiongozi wa TAMISEMI, kwa maana waziri wa nchi ni mtendaji tu chini ya ofisi ya waziri mkuu. Matukio haya yametokea kwenye halmashauri mbalimbali, halmashauri za Dar es Salaam, halmashauri za Arusha. Matukio haya vile vile yanatokana na vile vile na udhaifu sio wa wizara peke yake, bali pia halmashauri mbalimbali ambazo waziri mkuu ndio msimamizi wake. Kwa sababu hiyo chama kitatumia bunge vile vile kuweza kuhakikisha hatua zinazostahili kuchukuliwa ili tuweze kuliepusha taifa letu kuendelea kulia kwa vilio ambavyo vinachangiwa na uzembe, ufisadi na ukiukwaji wa utawala wa sheria katika taifa letu. Kwa haya ndiyo ambayo tuliona tuwaeleze mambo 8, yote yanahusu taarifa ya hali ya siasa, ajenda moja, taarifa ya hali ya siasa. Na kama nilivyodokeza, kamati kuu ilikutana kwa siku 3. Kwa hiyo bado zipo ajenda zingine ambazo katika hatua mwafaka tutawaeleza, ikiwemo zinazohusiana na mchakato wa katiba mpya. Naomba sasa nikaribishe maswali